Zilikuwa miaka mingi. Miaka mingi, mingi tu, zipogo nyingi hazifanyi chochote. Ila kuna wakati Mungu hufika mahala, umeshafika wakati sasa natakiwa kuokoa watu. Hapo ndipo hutembea huku na kule. Na kitu fulani nikasema, Gwajima anasema I have a dream, na ndoto. Nyingine na kina Noi type. Na vitu vingine kule mbele hajaelezea kwamba anagombea urais 2025. Lakini kugombea urais 2000 atangaza rasmi kugombea. Hivyo vitu vingine mtakuja mnawasogeza watu kwenye moto, lakini mbili anaweza akaja akakukana, ukiona moto mkubwa anaamua akutoe wewe mbuzi wa kafara. Ni vizuri kama hajasema ndani unaweka kiulizo kwamba maana yake ni hii. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa na mambo kayasema pale, mimi nikasema, nikauliza ndani mle, hivi hapa Vashti na Esther ndo nani? Ndoto hii ya Gwajima ni ya mwaka gani? Itatimizwa na nani? Sababu na ndoto pale, na ndoto Tanzania mpya inakuja na ndoto. Usione tu Vashti anavurunda vurunda, ujue Esther anaandaliwa kwa ajili ya kuokoa Israeli. Bwana asifiwe. Sasa mimi mle nimehoji kwa sababu hii clip nina ndoto ya Gwajima sijui, lakini kama ni ya chini ya mwaka 2015, chini ya mwaka 2016, ile ya nina ndoto ambayo nimeweka mwanzoni pale. Yaani baada ya kuiona Tanzania ikiwa katika myumbo mkubwa, ndipo alipoanza kusema ile kitu nina ndoto. Hii nyingine ya mbele huku ni ya wakati huu. Sasa imechangana na nyingine ambayo nimezungumzia kuhusiana na utekaji au mauaji. Arusha huenda kesho. Jina la Bwana barikiwe. Sasa mimi pale nahoji, ni nani Vashti? Ni nani Esther? Ni nani ambaye ndoto hii, ama ni kwa wakati gani ndoto hii inatakiwa itimie? Jina la Bwana barikiwe. Inapofika wakati Mungu sasa kafika wakati anataka kuokoa, ndipo huziangalia nywele kwamba huyu ambaye tangu ambiwe asinyoe anyoagi, utiifu huu na utumia kwa mtaji. Sio tu usinyoe nywele wiki 3, 5, miezi 6 ngapi, mwaka, umeona imeturuka hivi, mbona Mungu mwenyewe haokoi? Ngoja nikanyoe upara, hamna kitu. Wewe ameshakuwekea kamtego tu. Kamtego. Usinyoe. Kama tunavyowekea kamtego. Njoo tu kanisani kila siku. Nimesali sana, tumeomba. Fungaga, funga tu, kwa sababu kwanza katika kufunga kwako kuna namna unakuwa na maneno yenye neema. Kuna namna unakuwa na mwili mwepesi. Kuna namna unakuwa na akili nyepesi. Hebu jua, si lazima upate vyote vilivyomo kwenye kufunga, wala hata baki na hiyo baraka ndogo ndogo za kawaida zinazokufanya uwe na ufahamu tulivu. Baki na hako. Hapana. Tumejiumiza sana. Umejiumiza wapi? Umejiumiza wapi? Unafikiri ukianza kula kila siku vitalika? Zitakuja homa na magonjwa ya hapa na pale ambayo utafika mara hauli kwa sababu mdomoni mchungu. Hauli kwa sababu hamna appetite. Hauli kwa sababu unatapika. Hauli unene umezidi, au utakula tu. Hakuna maagizo ambayo yapo kutukomoa, yani yapo Nasema funga, wakati mwingine punguza kula muda ambao sio wa kula. Unakula mno.
Ile kula mara tatu na kula mno. Ndio maana wakati mwingine maharage hayanogi, mboga za majani hazinogi, ugali haunogi, ndizi hazinogi, unakula mno. Yaani ikifika mahala kuna baadhi ya vitu havinogi ila wengine wanakula, ujue wewe ni mlafi, unakula mno.